Yale ambayo yameshiriki, Dickson Ambundo akifunga moja bao zuri, mao moja bao safi kwenye huo mtanange.
Nadhani baada ya mechi tatu mfululizo suluhu ya Yanga, nadhani wachezaji wamejiuliza, benchi la ufundi limejiuliza, lakini pia nadhani na uongozi wamefanya kile ambacho mashabiki wao walikuwa wanakitarajia na kutegemea kwa muda, sababu mashabiki wa Yanga kidogo kwa mechi mbili tatu wamekuwa na roho zile zilikuwa zinaenda mbio kwamba nini kinatokea kwenye timu yetu. Wamefunga mabao mawili Yanga, bao la kwanza na Ambundo mtoto wa nyumbani pale Dodoma, atokea pale yadhibu timu yake. Na bao la pili la Zawadi Mauya, bao ambalo limeleta mjadala kidogo of course kutokana na the way lilivyofungwa. Of course kabla sijazungumzia nadhani haya mabao, kwanza coach, nadhani coach alikipanga vizuri kikosi chake. Aliangalia nadhani pitch. Unajua pitch ile ya Dodoma hata ukiangalia kwenye TV tu unajua kabisa sio nzuri. Yaani kama kuna inadunda dunda, ndio maana nadhani coach baada ya kufika tu akaiangalia ile pitch, inawezekana ndio maana akaamua kuweka baadhi ya wachezaji ambao ingewezekana labda sisi tulizoea kwamba labda lazima wangekuwepo kwenye kikosi kama kina Aucho. Unajua kuna picha ambazo ukimweka Aucho unaweza ukamuona tu mbaya bure.
Hivi Ezekiel Tendo, endapo kama Yanga wangepoteza ule mchezo, maneno ingekuwaje kwa kocha?
Yasingekuwa mazuri, naelewa. Unajua eh? Naelewa kwamba yasingekuwa mazuri kwamba umemwacha Bangala nje, umemwacha Aucho nje. Lakini baada ya matokeo huwa saa nyingine ndo watu wanazungumza.
Kwa hiyo kuna kipindi kocha anapaswa kusimamia msimamo wako.
Exactly. Yeah. Kwa hiyo alivyoona pitch ndo maana akaamua kuanza na kina Zawadi, akina Sure Boy, unajua. Kwa hiyo nadhani Yeah, hata hivyo hawakumwangusha coach.
Soba wake Salimu Mnolela jana amekitafua.
Ngoja kwanza tenda utaendelea, ni ulivyosema swaiba wako umenigusa hapo, nichomekee.
Yeah.
Msisahau vile vile na hata nafikiri akina siasa, akina nani yule waziri Mwidebe, kama wanasikia wanakumbuka sana, ukiacha wasikilizaji wetu ambao walikuwa wapi wapi wale wa zamani sana. Nilishasemaga usajili huu wa Shua kwenda Yanga, watu wengi wakawa wanasema atacheza wapi, unakumbuka?
Yeah, exactly.
Nilisema hivi, mimi ninavyomfahamu Sure Boy pale Yanga atacheza tu, yani atatafutiwa sehemu, kuna mtu atatoka au kuna mtu atatafutiwa sehemu, yule mtu atacheza. Sure Boy tangu mtoto mdogo sisi tunacheza mpira, hakuna timu yoyote aliwahi kukaa nje, na yeye mwenyewe anakuambia mimi hakuna timu itakayoniweka nje. Azam wale pale kacheza miaka yote, wanawaleta sijui pale akina Niyonzima yule, sijui Mamidifidi wote akina Baru Cheche sijui nani Domayo kaenda pale, lakini yeye anacheza kila siku, hajawahi kwa kukaa nje. Kwa hiyo ndio yuko tunachokiona, na jana nafikiri tukiwa wa kweli, yeye ndo man of the match.
Kaperform sana.
Unamwekaje nje katika mechi ijayo mtu kama huyu? Mechi iliyopita tu kocha kamtoa, alitaka kupigwa makopo nabi na washabiki. Umeona? Kwa hiyo huyo mtu huyo ni mwacheni tu. Yaani Sure Boy abaki kwa Sure Boy.
Yeah, na moja ya vitu ambavyo yani Sure Boy amefanya kazi kubwa sana. Amefanya kazi kubwa kama anavyosema Salmu, ukiambiwa man of the match lazima umwangalie Sure Boy. Pitch of course haikuwa nzuri sana, ndio maana unaona yani zile pass nyingi sana hazikuwa zinapigwa kama tulivyozizoea za Yanga. Unaona saa nyingine mipira inakuwa kama mirefu, na nadhani walitumia sana mawinga, Ambundo lakini pia na Jesus Moloko. Ndo walikuwa hata angalia hata bao la kwanza lilivyotengenezwa lilitokea pembeni, yani lilitokea kwa winga wa kulia akampasia winga wa kushoto kule, bao likapatikana ile la Ambundo. Lakini bao la pili mimi nikiulizwa, licha ya kwamba kipa amefanya makosa, of course alifanya makosa, lakini bado mimi naiangalia kama offside fulani. Kwa nini? Ile ulivyopigwa ule mpira nadhani ingeingia moja kwa moja ingekuwa ni goli halali. Lakini baada ya kipa kuucheza pale alikuwepo Fiston Mayele, lakini Ni Ambundo?
Na Ambundo.
Ya, alikuwepo Ambundo pia pale. Kwa hiyo walivyo nini ni kama wamekuja kama kumharass tena.
Kama kuingilia mchezo ndio.
Yes, kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni goli, lakini bado ilikuwa ni offside. Of course kipa alifanya makosa, lakini bado kwangu mimi ni offside. Lakini vinginevyo nadhani Yanga walideserve kupata matokeo, na nadhani sasa of course Sisi ambao tulikuwa tumekaa pia na mashabiki wa Yanga hawakuridhika sana sababu hawakumuona Mayele akitetema. Lakini mwisho wa siku Mayele alizungumza vizuri baada ya game kwamba tunachohitaji ni ubingwa wa Yanga, sio mtu mmoja mmoja kufunga. Kwa kweli wachezaji wa Yanga walicheza vizuri. Yaani tangu dakika ya kwanza unaona kwamba ana ile spirit, fighting spirit ya kwamba tumepoteza mechi tatu, tumeangusha pointi 6, kwa sababu kwenye mechi zile tatu zote ukiangusha pointi mbili mbili ni pointi 6. Wakajua kwamba lazima sasa tufight, na kikubwa kwamba mashabiki hata wao hawajaangusha, wameujaza sana ule uwanja. Kwa hizi siku za karibuni sijaona uwanja wa nani ukijaa namna ile, wameujaza uwanja vibaya mno.
Ni faida kwa Dodoma Jiji ambao ndio wanachukua mapato kwa asilimia kubwa. Yanga akiwa hawambuli chochote. Salum, kwenye eneo hilo mechi ya jana, mechi inazungumzwa, Ezekiel amezungumza kwamba goli la pili la Yanga halikustahili kuwa goli halali, akiamini kwamba mchezaji Mayele na Dickson Ambundo walikuwa kwenye nafasi ya tuseme nini?
Offside.
Offside.
Mimi nitalizungumzia hilo goli, ila nianze kwa mchezo wenyewe kwanza. Na kuna kitu hapa Mtendo aliongea kuhusu kikosi ambacho mwalimu kapanga jana. Mkasema Saidi ukamwambia kwamba kama asingepata matokeo ingekuwaje. Sasa unapokuwa mwalimu, ndio maana unaambiwa mwalimu unatakiwa uwe na roho ngumu. Yaani mwalimu uwe na ngozi ya mamba ya chungumu, umeona? Yaani usisikilize washabiki, usisikilize watu viongozi wanavyosema, wewe fuata kile ambacho wewe unakiamini. Siku zote kwenye mpira, timu ikifungwa hiyo timu ya kocha, timu ikishinda timu ya wote, mwalimu na sisi washabiki, hiyo timu yetu.
Samahani Salum, hapo hapo niongezee kitu kidogo. Kwa mfano wangekuwepo Aucho na Bangala, alafu labda Aucho akaperform vibaya, bado watu wangezungumza huyu hawezi kwenye mechi hizi, alafu Yanga wakafungwa hapo au wakatoka sare. Huyu Aucho hizi mechi haziwezi, kocha alikosea, angempanga Zawadi.
Sasa
Unaona, kwa hiyo hivi vyote yani vinaweza kuna nini lichomekea tu.
na mimi ndo nilikuwa nakuja huko. Yaani ile mechi yani Yanga, yani kocha alikuwa sawa kabisa. Watu waliostahili kucheza ile mechi na ndo aliwachezesha. Na hii watu wasipoteze kumbukumbu. Ndio maana mimi kila siku binafsi nasemaga kwamba Yanga msimu huu sijawahi kuona Yanga hapa miaka mingi yenye kikosi bora kama hiki. Yaani Yanga hii ya msimu huu ina wachezaji wengi sana wazuri, hata wachezaji ambao loko wa kawaida wa Tanzania wana uwezo mkubwa sana, ndio hao wakina Shua tunaosema, huyo Ambundo, sijui wakina Jobu Mwamnyeto, wakina Kibwana, yani wale wazao wenyewe wana kiwango bora. Hii style kama hii Simba ndo hata misimu miwili mitatu nyuma walichukulia ubingwa. Walikuwa wanafanya hivi, wakienda kwenye viwanja kama hivi wanacheza akina Mzamiru, akina utamkuta Boko lazima aanze pale mbele, akina Kennedy Juma walikuwa wanacheza hizi mechi.
Kennedy
Umeona? Kwa hiyo hata Yanga nao wamekaa wakaangalia wakaona hizi mechi zinazowafani akina Shua Boy, akina Zawadi Mauya, umeona bwana, akina Dickson Ambundo ndo wanaozoweza. Kwa mfano mimi nataka nikupe mfano. Umeona goli lililofungwa na Ambundo na ilo goli lililofungwa na Zawadi. Hayo magoli, opposition ya Zawadi angekuwa Bangala hakuna goli pale, hiyo opposition alikuwa Ambundo angekuwa Saido pale hakuna goli. Saido kwa sababu ni mchezaji mkubwa kacheza mpaka Ulaya. Timu nyingi za Ulaya na makocha wengi hawaamini sana kwenye shooting shooting kila wakati. Wanaamini kwamba ukipata mpira mtengenezee mwenzio nafasi rahisi, akisogea mpe mwenzio rahisi ukafunge.
au sogea kwanza
Lakini Watanzania kama akina Ambundo wanaojua viwanja vyetu waga wanaamini viwanja hivi piga tu golikipa atafanya mistake, waga hata wanaambiwa kabisa. Au piga tu atakipa atatema mtu ataenda ataongezea. Ndio alichofanya wote Ambundo na Zawadi. Wote wamefunga magoli hayo hayo ya kupiga tu na goli. Kwa hiyo ukija katika kikosi kwa ujumla, mwalimu wa Yanga mimi kwangu mimi alikuwa yupo sahihi kabisa kutokana na mazingira ya mechi hii. Mechi kwa uwanja Aucho asingeuweza kabisa, nakwambia. Saido hii mechi uwanja huu ungemshinda kabisa uwanja, umeona? Kwa hiyo kwangu mimi kwa Nabi nafikiri na benchi zima la ufundi walichanga karata zao vizuri na zimewalipa. Ila nikija katika hilo goli kama ulivyolizungumzia Saidi, hilo goli kiuhalali kabisa ni clear offside. Na hili goli kwa nini limekuwa ni goli sio offside? Hii mechi imechezeshwa na watu wawili.
Okay, yani watatu, line 1, line 2 na refari wa katikati. Ila line nafikiri Komba alikuwa line 1. Line 1
Nadhani kwenye eneo lile ama mtu ambaye kumsaidia mwamuzi alikuwa ni Frank Komba.
Ndo nakuja huko, ndo nakuja. Mimi nimeangalia situation nzima. Yaani line 1 alikuwa Komba, refari wa kati Kayoko. Komba ni linesman mkubwa tu ambaye anachezesha wa FIFA hadi AFCON nini kashachezesha. Ana kiwango bora kabisa na Komba namfahamu vizuri. Na Kayoko ni kwa sasa hivi kwangu mimi ni refari bora kuliko wote katika ligi kuu kwangu mimi, kwa sababu ndo nimetoka nilisema kabisa mwanzo ni refari ambaye anachezesha mpira na huku anaufahamu mpira kichwani. Kuna situation ya kwanza kabla ya ili goli ilitokea kwamba kuna mchezaji wa Yanga golini kwa Yanga alipiga back pass kwa mchezaji wa Dodoma Jiji, ikamkuta mchezaji wa Dodoma Jiji akataka kufunga. Komba alionesha linesman, alikuwa sio Komba, line 2 alikuwa ni mwanadada ule, jina yake simkumbuke, akaonesha ishara ya offside, lakini ile kihalali haikuwa offside. Lakini alichokifanya Kayoko akanamuonesha yule mkono kwamba no, hii sio offside, akanaonesha wale waendelee kucheza, umeona. Lakini line 2 alikuwa ashaonesha kibendera cha offside, lakini Komba akamkatalia yule, akamwambia twende. Kwa sababu gani? Ile kweli haikuwa offside, na Komba na Kayoko akaona kama hii ikiwa goli alafu nikasema offside nikamfuatisha line 2, umeona, hii hata kama itakuja kwenye mjadala tutaonekana sisi wote jopo zima tumezingua, umeona. Kwa hiyo mimi acha nimsaidie line 2 kwamba hii sio offside, akawa clear kabisa pale Kayoko. Ikaja hii situation ya pili ya goli. Sasa hii Kayoko akakutana na master mwenyewe Frank Komba, umeona. Kama ukitazama lile goli lilivyofungwa, kuna wachezaji wa Dodoma walimfuata Kayoko akawa anamuonesha kule kwa line 1. Umeona? Ile goli wakati linafungwa Komba alionyesha ishara ya offside. Kayoko akafanya vile vile kama mwanzo, akamkatalia Komba, akamwambia hii twende kati, rudisha hiyo, angalia vizuri utaona. Kuna kipindi hapo washabiki hao walikuwa wanamuonesha nani, wachezaji wa Dodoma wanamuonesha Kayoko, muangalie Komba anasema hii offside, na Komba alionyesha hii kwamba offside, Kayoko akamkatalia, na Kayoko yeye kwenye macho yake akaona mbona ule mpira kipa kajifunga mwenyewe.
Frank Komba.
Ushaelewa? Wale wachezaji wa Yanga hawajaugusa, kumbe issue hapo ni interference ya wachezaji wa Yanga wameinterfere kwa mchezo. Umeona? Kwa hiyo hapo akawa wamepishana wataalamu wawili, kuna mmoja akampinga mwenzake, ndio hilo tukio lilivyotokea.
Kuna mmoja wakati
alikuwa akampinga mwenzake. Unaona wale wachezaji wa Dodoma, angalia vizuri yote ndio wataenda kwa wakawa watamuonesha nani line 1 kwamba nani referee muangalie line 1. Kuna picha ilionyesha vizuri sana. Umeona? Kwa hiyo sasa hilo tukio jana lilikuwa style hiyo. Yaani
kwa hiyo nani anapaswa kulaumiwa kwenye eneo
hapo? Kayoko mimi nampa mzigo. Kayoko hapo kamwangusha Komba. La kwanza namsifia, ili la pili kamwangusha Komba.